Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Man huwa muslim? Muislamu ni nani? Muislamu ni yule ambaye watu watapata amani au watasalimika kupitia mkono wake au ulimi wake. Basi ukipatikana na mambo haya matatu utakuwa ni mwenye kudhulumu, utakuwa ni mwenye kudhulumu nafsi yako na kuwadhulumu wenzako. Ya kwanza kumwaga damu, ya pili mali, kuwapokonya watu mali, ya tatu ni kutoheshimu watu au kuwakosea watu heshima. Muislamu akisimamisha haki ya Allah azza wa jal na akakosa kusimamisha haki ya binadamu, basi mtu huyo ni mwenye kuwa na dhulma. Mtu kama huyo anapaswa kujisalimisha na haki zote mbili, haki ya Allah na haki ya binadamu, ndiyo awe ni mwenye kukaa mbali na dhulma. Na haki ya kwanza au dhulma ya kwanza ni damu. Muislamu kumwaga damu ya Muislamu mwenzake au kumwaga damu ya binadamu yoyote yule ambaye si Muislamu au ni Muislamu kwa kuua. Ukiua nafsi, basi utakuwa ni mwenye umedhulumu, na dhulma kama hiyo utapata dhulma mbele yake Allah azza wa jal. Kuwaua watu bila sababu, kuwaua watu ovyo ovyo, basi mtu kama huyo atakuwa ni mwenye amejidhulumu na akawadhulumu watu katika hii dunia. Basi mtu kama huyo ni mwenye kuwa na dhulma, dhulma al-adhib, ni dhulma kubwa sana kuua, kutoa mtu nafsi. Ya pili ni mali, kuwapokonya watu mali au kuwanyang'anya mayatima mali, kwa kuwa uko na nguvu, kwa kuwa uko na cheo. Basi mtu kama huyu atakuwa amewadhulumu na amewanyanyasa binadamu wenzake. Yule ambaye ni Muislamu au si Muislamu haufai kuguza mali yake, kwa kuwa wafaa kumchungia au wafaa kumpea mwelekeo mzuri ya mali yake, vile atatuza mali yake, basi si kuwapokonya au kuwaibia kwa siri mali yao, au jua nguvu au kona cheo ama wajuana na mabwenyenye au wajuana na watu wakubwa wakubwa, watumia njia hiyo kuwadhulumu watu mali zao. Basi mtu kama huyu atakuwa ni mwenye kudhulumu, atakuwa ni mwenye pia kudhulumu nafsi yake, kwa kuwa siku ya yaumul kiyama atapatana na Allah azza wa jal, na vile ambavyo aliwadhulumu ndivyo atavyodhulumiwa. Ya tatu ni heshima. Heshima si utumwa, lakini tunafaa kuheshimiana. Wallahi, tunaweza kosa kuua, tunaweza kosa kuiba, tunaweza kosa kuchukua mali ya watu, lakini tunawakosea watu heshima. Wallahi, hii ni dhulma, na ni dhulma ambayo watu wanadhania ni kitu kidogo kumkosea mtu heshima. Kuharibia watu jina pia ni mmoja wao wa kuwakosea heshima. Basi kitu kama hunu utamfanya mtu aweze kuwa ni mwenye kukosea na heshima. Basi na wahusieni na kujusia kwa nafsi yangu, tuwe ni watu ambao tunakaa mbali na dhulma wa aina hii, au katika njia ambazo zitatufikisha katika dhulma, kwa kuwa adhulma dhulmati yawmal kiyama, yule ambaye ni mwenye kudhulumu pia siku ya kiyama atakuwa ni mwenye kudhulumiwa. Na dhulma ambayo mtu atadhulumiwa siku ya yaumul kiyama, bali ni mtu kuangamia katika moto wake Allah na adhabu zake Allah azza wa jal. Basi tukae mbali, tuwe ni watu ambao tunapenda amani, Watu ambao tunafurahishana. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.